Na msikilizaji, tumekukusanyia mengi ikiwa ni pamoja na mkutano kati ya rais wa Tanzania Samia Suluhu na wa Uganda Yoweri Museveni wa kutia saini makubaliano ya ujenzi wa bomba la mafuta litakalotoka Uganda hadi Tanzania. Utasikia yanayojiri katika ukanda wa Gaza, na China imeahidi kutoa chanjo za COVID-19 kwa nchi 40 za Kiafrika. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi. Basi moja kwa moja tunaanzia huko Mashariki ya Kati ambako Israel imeendelea leo na mfululizo wa mashambulizi ya anga kwenye ukanda wa Gaza yaliyosababisha kifo cha Mpalestina mmoja na kuwajeruhi wengine kadhaa. Hayo yanajiri wakati juhudi za kimataifa zinaongezeka kutuliza ghasia zinazoendelea. Rashid Chilumba anaarifu zaidi.
Mashambulizi hayo mapya yamefanyika baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kupuuza shinikizo la Marekani la kutaka kukomesha operesheni ya kijeshi dhidi ya wapiganaji wa kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza ambao wanaendelea kuvurumisha maelfu ya maroketi kuelekea Israel. Milipuko mikubwa iliyosababishwa na makombora ya ndege za Israel iliutikisa ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo, ikililenga eneo la katikati ya mji na mji mwingine wa kusini wa Khan Yunis. Jua lilipochomoza, wakazi wa mji wa Khan Yunis walikuwa wakipekua vifusi pamoja na mabaki ya nyumba za familia tano ambazo zimeharibiwa kabisa. Makombora ya ndege za kivita yameupiga pia mtaa wenye shughuli nyingi wa Al Saftawi ambao ni kitovu cha biashara kwenye ukanda wa Gaza. Israel imedai kuwa imezishambulia nyumba nne za makamanda wa kundi la Hamas ikilenga kuharibu miundombinu yake ya kijeshi pamoja na hifadhi ya silaha kwenye nyumba moja ya mpiganaji wa Hamas huko Gaza. Netanyahu amekataa katakata wito wa Rais Joe Biden wa kusitisha mapigano ambayo yamesababisha vifo vya mamia ya watu. Hii ni mara ya kwanza kwa washirika hawa wawili kutofautiana hadharani tangu kuanza kwa mapigano wiki iliyopita, na hilo linaweza kutatiza juhudi za kimataifa za kutaka kusitishwa kwa mapigano. Hapo jana Jumatano, Netanyahu alisema ingawa anaheshimu uungaji mkono wa rais wa Marekani, lakini Israel inaendelea na operesheni yake ya kurejesha utulivu na usalama kwa raia wake. Msimamo huo umetolewa wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas amewasili Israeli leo akiwa na ujumbe wa kuiunga mkono nchi hiyo, lakini pia akitoa wito wa kusitishwa mapigano. Kwenye mkutano na waandishi wa habari akiwa na mwenzake wa Israel Gabi Ashkenazi, Maas amesema:
Ich bin heute hierher gekommen, um euch
Nimekuja hapa leo kuwahakikishia mshikamano wetu. Siku za karibuni tumesisitiza na tutaendelea kufanya hivyo siku za usoni kwamba Israel inayo haki ya kujilinda dhidi ya mashambulizi haya makubwa na yasiyokubalika.
Angriffe zu verteidigen.
Tangu kuanza kwa mapigano hayo, Wapalestina 230 wameuawa ikiwemo watoto 65 na wanawake 39 na wengine zaidi ya 1710 wamejeruhiwa. Wapatanishi kutoka Misri nao wameendelea na juhudi za kusimamisha mapigano leo, na mwanadiplomasia mmoja wa Misri amesema wanasubiri jibu kutoka Israel kuhusu pendekezo la kusitisha mashambulizi. Afisa wa ngazi ya juu wa kundi la Hamas amesema anatumai mapigano yatasitishwa katika muda wa siku moja au mbili zinazokuja.
Asante sana Rashid Chilumba kwa ripoti yako hiyo. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenziwe wa Urusi Sergei Lavrov wamejadili kurejesha mahusiano ya mataifa yao katika hali njema baada ya kukutana katika mkutano wa ana kwa ana nchini Iceland. Ni kwa mara ya kwanza mawaziri hao wanakutana tangu rais wa Marekani Joe Biden aingie madarakani. Sudi Mnette anaeleza zaidi kuhusu matokeo hayo.
Mawaziri hao wa mambo ya nchi za nje wameonekana wakiwa katika jitihada ya kupunguza hali ya mvutano baina ya mataifa yao mawili, ambapo wote kwa pamoja wakisema wapo tayari kushirikiana huku wakikiri uwapo wa tofauti kubwa inayowatenganisha. Kwa mujibu wa taarifa wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani, Blinken amesema Marekani inataka mahusiano yenye kuonyesha dira madhubuti na Urusi katika kikao chake hicho na Lavrov kilichofanyika kabla ya mkutano wa kilele wa mawaziri wa mataifa yaliyo katika baraza la mataifa ya Arctic. Lakini aliongeza kusema si siri kwamba Marekani na Urusi zina tofauti kwa sasa, na kwa kuzingatia hilo, Rais Joe Biden amemweka wazi kabisa mwenziwe wa Urusi Vladimir Putin atambue kama Urusi ikichukua hatua kali dhidi ya Marekani au hata washirika wao, na Marekani itajibu mapigo kwa kufanya hivyo. Lakini pia waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani alisema,
And as
Na kama Rais Biden alivyozungumza na Rais Putin, tunatafuta uhusiano wenye kutabirika uliothabiti na Urusi. Tunadhani hatua hiyo ni njema kwa watu wetu na nzuri pia kwa watu wa Urusi na hakika nzuri kwa ulimwengu wote.
Naye Lavrov alijibu kwa kusema mataifa hayo mawili yana tofauti kubwa pale inapohusika tathmini ya hali ya kimataifa na kwamba wapo katika mwelekeo wa jitihada ya kulitatua jambo hilo. Aidha, waziri huyo wa mambo ya nchi za nje wa Urusi aliongeza kwa kusema taifa lake lipo tayari kuyaweka masuala yote mezani kwa zingatio la kwamba mjadala wake utakuwa wenye kubeba ukweli na kuaminiana. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema
Ni dhahiri muhimu sana kwa uhusiano wetu, kwetu sisi kuamua namna gani tutakavyojenga uhusiano zaidi kama marais wetu wanavyotaka.
Wanadiplomasia hao wa juu kabisa wanatarajia kujadili kuhusu uwezekano wa kufanyika mkutano kati ya Rais Biden na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais Biden alitoa pendekezo la kufanyika mkutano nje ya mataifa yao, wazo ambalo hadi sasa halijawa wazi kama limekubaliwa na Rais Putin. Mada nyingine ambazo zilipata nafasi katika mazungumzo haya ya sasa kati ya Lavrov na Blinken ni pamoja na mgogoro wa Israel na Palestina, mipango ya nyuklia ya Korea Kaskazini na Iran, pamoja na hali ilivyo tete huko Afghanistan.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, tunaelekea sasa huko barani Afrika na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Yoweri Museveni wa Uganda leo wametia saini mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa bomba la mafuta litakalojengwa kutoka eneo la Hoima nchini Uganda hadi katika bandari ya Tanga, Tanzania. George Njogopa na taarifa zaidi kuhusu hatua za mwisho za utiaji saini mkataba huo kati ya serikali za Tanzania na Uganda pamoja na kampuni zitakazotekeleza ujenzi wa bomba hilo.
Mkataba uliotiwa saini leo Ikulu jijini Dar es Salaam ni hatua ya mwisho ambayo inawezesha sasa ujenzi wake kuanza mara moja, na kwamba makampuni mawili makubwa ya Total ya Ufaransa na Sinopec ya China yanagharimia ujenzi wa bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1443 kwa kushirikiana na mashirika yanayohusika na uzalishaji mafuta ya Tanzania na Uganda. Utiaji saini kama huo ulifanyika pia Uganda Aprili 11 na kushuhudiwa na marais wa pande zote mbili, huku kampuni zinazoshiriki katika ujenzi wake zikiwa wahusika wakuu. Inakadiriwa kwamba ujenzi wa bomba hilo litakaloanzia Hoima Uganda na kisha kupita katika mikoa minane ya Tanzania hadi bandari ya Tanga utakamilika ifikapo mwaka 2024. Kiasi cha shilingi bilioni 28 kimeshatengwa kwa ajili ya ulipaji fidia katika maeneo ambayo bomba hilo la usafirishaji mafuta ghafi litapita. Waziri wa nishati wa Tanzania Medard Kalemani amesema serikali zote mbili zinatarajia kunufaika kwa sehemu kubwa kutokana na ujenzi wa bomba hilo kwa kuwa na umiliki wa asilimia 15 kwa kila upande.
Napenda nitoe taarifa mbele yenu waheshimiwa marais na ndugu wananchi kwamba hatua za majadiliano sasa zimekamilika na hatua inayofuata kuingia site na kuanza kutumia makatapira na maburudoza kuanza kukanyaga ardhi kwa ajili ya kuanza ujenzi.
Kuhusu mgawanyo wa mapato yatokanayo na mradi huo, Tanzania inatarajia kupata gawio la asilimia 60 wakati asilimia iliyosalia 40 ikichukuliwa na Uganda. Wakizungumza kwenye hafla hiyo, marais wote wawili walitaka kutokuwepo tena kwa visingizio vitakavyochelewesha mradi huo ambao majadiliano yake yalianza tangu miaka 5 iliyopita. Mbali na hilo, Rais Museveni alihoji kiu ya wananchi kudai maendeleo kwa kuibana serikali, wakati maendeleo kama hayo yanaweza kupatikana iwapo watazitumia vyema fursa zinazopatikana kupitia miradi kama hii.
Lakini kuna sehemu nyingine hawaelewi vizuri kujua kwamba uweze kuwa na huduma ambayo sustainable bila uzalishaji wa mali.
Kwa upande wake, Rais Samia alisema hana shaka mradi utakamilika na hivyo kufungua ukurasa mpya wa uchumi wa mafuta katika nchi za Afrika.
Na kwa bahati nzuri sisi tuna uzoefu wa kutekeleza miradi ya aina hii. Mwaka 1968 tulishirikiana na Zambia tukajenga bomba la mafuta lenye urefu wa kilomita 1710 kutoka Dar es Salaam hadi Ndola. Tumejenga pia bomba la kusafirisha gesi kutoka Songosongo na Mnazi Bay kusini mwa nchi yetu hadi Dar es Salaam, na hivi karibuni tutaanza mradi wa kutoa hilo bomba kuelekea Mombasa, Kenya.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
China imearifu leo kuwa inatoa chanjo za COVID-19 kwa nchi karibu 40 za Kiafrika, ikiongeza kuwa hatua yake hiyo haina malengo yoyote mengine zaidi ya ukarimu. Ukarimu huo unatazamwa na wachambuzi kama karata katika kile kinachojulikana sasa kama diplomasia ya chanjo. Daniel Gakuba anaeleza zaidi katika ripoti ifuatayo.
Afisa mmoja wa wizara ya mambo ya nje ya China amewaambia waandishi wa habari leo Alhamisi kuwa dozi hizo za chanjo ya COVID-19 zinazopelekwa katika nchi za Kiafrika ama zimetolewa bure au zimeuzwa kwa bei nafuu. Afisa huyo Wu Peng amelinganisha kitendo hicho cha China na misimamo ya baadhi ya nchi ambazo hakuzitaja ya kusubiri hadi pale raia wao wote watakapokuwa wamechanjwa kabla ya kuruhusu chanjo wanazotengeneza kusafirishwa katika mataifa mengine. Inadhaniwa kuwa bila shaka alikuwa akiipiga kijembe Marekani. Wu amesema ingawa China pia inaamini kuwa ni lazima raia wake wapate chanjo haraka iwezekanavyo, haifumbii macho mahitaji katika nchi nyingine na inafanya iwezavyo kutoa msaada. Afisa huyo ambaye anaongoza kitengo cha Afrika katika wizara ya mambo ya nje ya China ameitolea mwito jumuiya ya kimataifa kufuata mfano wa nchi yake.
Sio tu tunaihimiza jumuiya ya kimataifa na mataifa yenye uwezo kutoa chanjo zaidi kwa Afrika, bali pia tunaunga mkono raia nchi za Afrika kutaka sera za upendeleo kwa bara hilo katika ubadilishanaji wa teknolojia na kuondoa hatimiliki linapohusika swala la chanjo.
Wakati Marekani ikishutumiwa kujilimbikizia dozi za chanjo ya COVID-19, rais wa nchi hiyo Joe Biden Jumatatu wiki hii aliahidi kutoa dozi milioni 20 kwa nchi nyingine katika muda wa wiki 6 zijazo, kiwango hicho kikifikisha msaada wa chanjo wa Marekani kwenye dozi milioni 80. Utawala wa Biden haukuweka bayana nchi zitakazonufaika na msaada huo. Shehena hiyo mpya kutoka Marekani itahusisha chanjo zilizotengenezwa na makampuni ya Kimarekani ya Pfizer, Moderna na Johnson and Johnson. Aidha, siku za nyuma utawala wa Rais Biden ulikuwa umeahidi kutoa dozi milioni 60 za chanjo inayotengenezwa na AstraZeneca ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao wa Juni. Hapo jana, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilitaka kasi ya upatikanaji wa chanjo barani Afrika iongezwe, likielezea wasiwasi juu ya ukweli kuwa Afrika imepata asilimia 2 tu ya chanjo za COVID-19 zilizokwisha sambazwa kote duniani. China imekuwa ikipata mafanikio makubwa katika kile kilichopachikwa jina la diplomasia ya chanjo, kwani tayari imekwisha jitolea kuzisaidia nchi 45 kwa dozi zaidi ya milioni 500, hii ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na shirika la habari la Associated Press.